Watanzania wametahadharishwa kuhusu ugonjwa wa kifua kikuu ambapo wagonjwa wanaoshindwa kumaliza dozi yenyewe ndio wanaoongeza idadi ya wagonjwa sugu wa ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na kuongeza maambukizi ya ugonjwa huo katika jamii. Tahadhari hiyo imetolewa na Dr. Raj Singh ambaye ni mtaalamu wa kutibu maradhi ya mfumo wa upumuaji na magonjwa ya kifua kikuu kutoka hospitali za Apollo nchini India. Wakati akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam, amesema iwapo wagonjwa wa kifua kikuu hawatafuata utaratibu wa dozi na kumaliza matibabu kikamilifu husababisha bakteria ya kifua kikuu kuwa sugu kwa dawa na hatimaye kusababisha kifo. Naye Dr. Sai Pravin Harnath ambaye ni mshauri na mtaalamu wa upumuaji na mapafu kutoka hospitali za Apollo Jubilee Hills Hyderabad nchini India amesema kikohozi chochote kinachodumu kwa zaidi ya wiki 2 kinatakiwa kupimwa.
You all know tuberculosis has been around for thousands of years, and I really appreciate the media taking the time to come here today because TB is not a very cool disease.
On this disease, like Dr. Sai rightly said, this is not a very cool disease. When you do heart transplant, it's nice to have a press conference, but like they appropriately said, this is an extremely large problem.